Wewe fundi mkuu njoo. Umefanya kazi kwa lesho gani ambayo uliambiwa kuchanganya?
8 kwa mfuko.
Nitakunasa kibao. Nimekuta mimi mchanganyo gani?
Huu hapa nimechanganya ni 18 kwa mfuko.
Ndivyo ulivyoelekezwa na mkandarasi wako. Nani aliyekuelekeza uchanganye 10 na 18 kwa mfuko?
Huu hapa ni kwamba nilimuuliza mwenyekiti wakati simenti ilikuwa hamna.
Kumbuka hapo nitakuchanganya makofi sasa hivi. Mimi nasimamia maendeleo ya kata na ni kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata. Ukiniletea mbwembwe za kuchanganya kinyume na maelekezo ya serikali, sitakubali na kuuliza unielekeze. Umeambiwa kuchanganya kiasi gani? Na waliokuambia wamekwambia uchanganye kwa mchanganyo gani?
Kwa ratio ya kiserikali ni 12 kwa mfuko.
Na wewe umechanganyeje?
18 kwa mfuko.
Lengo na madhumuni ni nini uchanganye? Na nani alikwambia kuchanganya 18 kwa mfuko?
Mmoja mwenyekiti kwamba
Mwenyekiti yupi?
wa shule
Yeye ndo aliyekwambia mwenyekiti wa shule uchanganye 18 kwa mfuko mmoja.
nilimuoja akasema kwa sababu simenti haipo.
Na kuuliza simenti haipo, si mngeahirisha kazi? Kwa nini mfanye kazi wakati simenti haipo?
Hilo ni kupitiwa kwa sababu nilimuoji akasema msisimame tena kazi.
Na kuuliza mwenyekiti wa shule ndo aliyekwambia uchanganye 18. Ndo alibadilika leo kuwa engineer. Mwenyekiti wa shule naomba uje ujieleze. Mafundi hebu njoni wale wadogo wadogo. Wale mliokuwa mnaambia mchanganye, njoni hapa. Na waambie njoni hapa mliokuwa mkichanganya hiyo mkifanya hiyo kazi. Nyinyi mmeambiwaje kuchanganya udongo mchanga, mmeambiwa mchanganyeje?
Kwa kokoto ni mchanga mifuko nandi
Mchanga umechanganya kokoto nani mchanga na ndoo ngapi?
mchanga vindoo 100, kokoto 200.
Kwa mifuko mingapi?
Mifuko 8.
Ndio hivyo ulivyoambiwa.
Ndio.
Ehe, na hii mliochanganya humu mmechanganyeje?
Hii humu alikuwepo yule mzee, si tulikuwa kwenye ile jengo.
Mzee yupi?
Mzee sijui yuko wapi.
Mzee yuko wapi? Mzee njoo. Pita huku ndani. Mzee hebu sogea. Umepewa maelekezo gani ya kuchanganya?
Nilipewa vindoo 18 kwa mfuko. Mfuko wenyewe ndio huu hapa.
Vindoo ngapi ngapi?
18.
Kwa mfuko mmoja. Aliyewaambia hii kufanya hivyo ni nani? Ni huyu bwana huyu. Huyu anasema aliambiwa na mwenyekiti wa shule. Mwenyekiti wa shule tukwambie.
Asante.
Hii umeitoa wapi BOQ yako inasemeje?
Nashukuru. Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa maelekezo ambayo umenipa na kuniuliza swali, najibu swali hilo kama ifuatavyo. Awali ya yote, hawa sisi kimsingi hawa ni mafundi ambao sisi kimsingi kwamba tumeingia mkataba na fundi mkuu, ambaye fundi mkuu kimsingi ndo anatakiwa atoe maelekezo kupitia mafundi wake ambao amewaleta site. Hivyo kwa maelekezo ambayo mimi kwa namna moja au nyingine kwamba wanasema mifuko mmoja kwa vindoo 18, nilikuwa nafikiri kwamba wao kwa sababu wao wameletwa site kupitia yule fundi wao mkuu, nilikuwa nikiamini kabisa kwa maelekezo yale ndio alikuwa anatosha kufanya shughuli kupitia maelekezo kutoka kwa fundi mkuu. Hivyo fundi mkuu ndio atakiwa banwe na atoe maelekezo haya juu ya hilo, lakini si mafundi hawa kutoa maelekezo ambayo wao ni nje na maelekezo waliopewa na fundi wao mkuu.
Wewe ni nani?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya shule ambaye kimsingi nalinda rasilimali za shule na kuhakikisha kwamba rasilimali hizi hazipotei, lakini pia kuzisimamia ipasavyo ili kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinaenda kulingana na maelekezo ambayo yanapewa na serikali kwa miongozo hiyo.
Kwa kuwa wewe ni mwenyekiti wa shule ya Makambini na pia ni msimamizi wa mali ya rasilimali yote ya shule ya msingi ya Makambini. Na wewe ndio umetoa kauli ya kuchanganya mfuko moja kwa mchanga 18, ndoo 18. Hii BOQ yako inasemeje?
Kimsingi BOQ sisi kwa maelekezo sisi kimsingi Mheshimiwa Diwani, maelekezo yote tulimpa fundi mkuu, na fundi mkuu tulijua na atatembea na maelekezo yale.
Wewe kama msimamizi sasa, na umetoa maelekezo ya kuchanganya vile kama msimamizi, huoni kwamba unakwenda kinyume na kiwango na ratio ya serikali?
Mheshimiwa Diwani, nirejee nyuma kwamba wakati inachanganywa hii simenti, mimi nilikuwa naenda kufuatilia simenti nyingine, na
Lakini si ulikuwa umetoa maelekezo?
maelekezo nilitoa kulingana na maelekezo ambayo yanatokana.
Huoni kwamba wewe kama msimamizi wa shule ya msingi ya Makambini unaihujumu wa Makambini kwa kuweka ratio ndogo ili wewe ubakiwe na simenti, ubakiwe na percent sasa tuseme sijui, na unakwenda kinyume na BOQ ya shule?
Hapana.
Hapana, kwa sababu BOQ hapa haipo na kwa sababu sisi maelekezo haya yatakiwa yaendelee kufanyika.
Kama msimamizi utasimamiaje kitu ambacho wewe huna? Sasa kama BOQ. BOQ inakaa na nani?
BOQ inakaa na sisi, lakini sisi kimsingi tunafuatilia kulingana na BOQ inavyotuelekeza. Na ndio maana tunasema fundi mkuu alipewa maelekezo na BOQ ile inatakiwa atembee nayo.
Sasa nyinyi wote ambao mko watatu, njoni hapa watatu. Wewe na wewe, njoni hapa. Halafu mtakuja kuniambia huyo injinia wenu aliyewaambia kuchanganya 18 kwa mfuko mmoja kwa kuihujumu shule ya msingi ya Makambini, aje atuambie ni nani na yeye ameipata wapi BOQ ya kuchanganya ndoo 18 kwa mfuko. Siko tayari mimi kuhujumiwa shule yangu, kuwekewa lesho ndogo kwa sababu ya ujanja ujanja. Nataka nijue huyu mkandarasi waliompata ana kiwango cha kufanya kazi, ana sifa au hana sifa? Na kama hana sifa, kwa nini kamati imempitisha afanye hii kazi? Na wewe kama msimamizi unasimamia na unatoa maelekezo wachanganye kwa kiwango hiki, nini maana yake?
Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani.
Kwenye maendeleo yangu, kwenye kata yangu sitaki uzembe. Ukiitwa kuja kufanya kazi na ufanye kazi kweli.
Eti mheshimiwa,
Siko tayari mimi kuhujumiwa.
hatuwezi kukimbia.
Siwezi mimi, Mama Samia katoa pesa kwa ajili ya kumalizia hili jengo, halafu wewe unachanganya kwa 18 kwa mfuko. Ili iweje? Ndio BOQ ya serikali? Siko tayari. Panga mawe halafu unamwaga mchanga juu. Angalieni hii kazi inayofanyika hapa. Na mimi kama msimamizi siko tayari wanapanga mawe ndio wanamwaga mchanga ambao hauna simenti. Hapo nije nianze kucheka na hawa. Tuna pesa tumepewa na Mheshimiwa Ernest Silinde pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuhakikishe maendeleo ndani ya kata yetu ya Makambini. Lakini cha kusikitisha ni kwamba nimekuta kazi inayofanyika sio ile ambayo inatarajiwa kufanyika. Kiukweli imeniumiza sana. Imeniumiza sana. Kwa nini hela ya mama ije na watu wanaofanya kazi wasitekeleze kile ambacho kinatakiwa wakifanya?